Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi hiki maalum cha Total Startup of the Year 2018, ambapo kampuni yako ya mafuta ya Total Tanzania inakuletea lile shindano maarufu kabisa la Total Startup of the Year kwa mwaka wa 2018. Shindano la Total Startup of the Year 2018 ni shindano ambalo linatoa fursa kwa wajasiriamali wa Kitanzania na wafanyabiashara wadogo wadogo na wenye wazo la biashara ambalo linatekelezeka watapata zawadi mbalimbali kutoka Total. Mshindi wa kwanza atapewa zawadi ya milioni 30, mshindi wa pili atapewa zawadi ya milioni 25 na mshindi wa tatu atapewa zawadi ya milioni 15. Kujua basi taratibu kuhusiana na shindano hilo la Total Startup of the Year kwa mwaka huu wa 2018, tunawaingiza ndani ya kampuni ya Total kuweza kuzungumza na management ya Total, kuwasikia wanaeleza nini kuhusiana na shindano hili. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni.
Haya, habari zenu jamani, karibuni wote, tunafurahi sana kuwa na nyie hapa Total. Kwa jina naitwa Masha Msuya Kileo, ni mkurugenzi wa sheria na mkurugenzi wa mahusiano ya kampuni wa Total Tanzania Limited. Mbele yenu hapa tuko sisi timu kutoka Total Tanzania Limited. Mbele yenu hapa leo tumewaita kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa edition ya pili ya African Startup Challenge. Hii ni tunaita African Startup Challenge, tunamaanisha nini? Hii ni mashindano ya kutafuta ama kutoa nafasi kwa wafanya biashara wadogo ambao wana biashara zenye umri chini ya miaka 2 au wana mawazo ambayo yanaweza yakakuzwa kuleta biashara. Na katika uzinduzi huu ni mashindano ambayo mashindano hayo yatafanyika kwa kupitia internet, tovuti. Utajaza kila kitu online na utaleta biashara yako online, na baada ya hapo atapatikana mshindi, na washindi hao watapata zawadi ya fedha pamoja na mafunzo maalum ya kuweza kukuza au kuendesha biashara zao, na pia watapata nafasi ya kupata biashara zao kupelekwa kwenye kuwa communicated. Sasa kabla sijaendelea zaidi, nimkaribishe director wetu wa finance ili awape machache kuhusu uzinduzi huu. Karibu Thomas.
Asante. Karibuni. Mimi ni Thomas Bion, Planning and Control Director of Total Tanzania. We are here today for the second edition of the Startupper of the Year by Total Challenge. As part of its commitment to the society, Total has decided to launch the second edition of the Startupper of the Year by Total Challenge. The Startupper of the Year Challenge by Total will support and reward young local entrepreneurs in any business sector with a project or business less than 2 years old. Last but not least, I urge all young and hungry Tanzanians to register and participate to the Startupper of the Year by Total Challenge. Note that registration is free and is officially open since yesterday. Registration will be closed on the 13th of November 2018. We look forward to receiving all your applications, and as we speak, the website is open. We encourage young people with innovative ideas to take part in the competition, as our aim is to make your ideas a reality. Thank you. Asante.
It is all about the second edition of Total Startup of the Year.
Yes. Yes, this is the second edition of Startupper of the Year by Total. This is happening all around Africa. We welcome all young and hungry Tanzanians to come and participate to this challenge. It will help and it will support their project. All innovative ideas are welcome. All business activities are concerned. This is just to help any hungry Tanzanian, any hungry young Tanzanian to come and participate and support his project.
Masha Msuya, mkurugenzi wa sheria na mahusiano, tueleze kidogo Hii second edition ni nini na kwa nini Total mnaendelea kutoa mipesa namna hii kusaidia wajasiriamali wadogo?
Total Tanzania ni kampuni ya mafuta iliyoko Tanzania kwa miaka 49 sasa. Na tuna vituo vyetu, tuna vituo karibia 100 nchini Tanzania. Na kutokana na kwamba tuko Tanzania kufanya biashara, basi pia tunaangalia tunaweza kufanya vitu gani ili kusaidia na jamii yetu. Sasa kama mnavyojua, mwaka 2015 tulikuwa tuna shindano ili la ujasiriamali linaitwa African Startup Challenge by Total. Shindano hilo la mwaka 2015 lilikuwa linatafuta wajasiriamali wadogo wenye biashara ambayo ina chini ya miaka 12 na wenye umri chini ya miaka 35 ambao wana biashara za kibunifu ili waweze kuingia kwenye mashindano haya na kupata ushindi. Na katika mashindano yale ya mwaka 2015 mshindi wa kwanza alipata msaada wa fedha shilingi milioni 25 pamoja na mafunzo maalum ya kibiashara. Mshindi wa pili alipata milioni 20 na mshindi wa tatu alipata milioni 15. Sasa kwa mwaka huu 2018 tunaleta edition ya pili, ambayo edition hii ya pili inaitwa Become Startup of the Year and Win Total Support. Kuwa mfanya biashara mdogo mdogo wa mwaka na upate msaada maalum kutoka Total. Msaada huo ni nini? Kutoka Total kwa mwaka huu tutafungua tena tovuti upya ambao tunaita Watanzania wote wadogo wenye umri wa miaka 35 kushuka chini, wenye ubunifu wa biashara au biashara ambayo ina umri chini ya miaka 2, kuingia kwenye tovuti hii na kutuma mawazo yako ya kibiashara. Biashara hii ya kipindi hichi itapimwa kulingana na vigezo vifuatavyo. Kigezo cha kwanza kitaangalia wazo la ubunifu na uwe wa asili. Kigezo cha pili kitaangalia umuhimu wa mradi huo kwa jamii. Kigezo cha tatu kitaangalia uwezekano wa mradi huo kuwa uendelevu. Katika mashindano haya tutachagua washindi watatu. Mshindi wa kwanza atapata kiasi cha shilingi milioni 30, mshindi wa pili atapata milioni 25 na mshindi wa tatu atapata milioni 15. Pamoja na kufundishwa mbinu za biashara na pia kupata msaada katika kutangaza biashara zao. Pia kwa mwaka huu second edition itakuwa na zawadi nyingine tofauti kuchagua mshindi mwanamke mjasiriamali. Kwa hiyo tutakuwa pia na kategori ya 4 ambayo itakuwa mshindi mwanamke mjasiriamali. Kwa hiyo tunaita wanawake wote wenye umri wa miaka 35 kushuka chini, wenye aina biashara ama mawazo ya kibiashara kutuma mawazo yao na kuingia katika mashindano haya ili waweze kupata zawadi.
Tuna watazamaji, tuna mshindi wa shindano hili kwa mwaka jana, mshindi wa tatu atajitambulisha na kusema anafanya biashara gani.
Okay, naitwa Crancy Mwantepele, ni mkurugenzi mtendaji wa Concept, lakini kuwa ni mshindi wa mwaka 2016 wa Startup of the Year Challenge.
Unafanya biashara gani wewe?
Sisi biashara yetu ambayo iliweza kushinda shindano ni tulikuwa tunatengeneza vikaragosi au animations. Kwa hiyo tuliweza kushiriki na tukaweza kupeleka project yetu na ikafanikiwa kuingia top 10 na tukaweza kuwa mshindi wa tatu. Ndio.
Na Total imekusaidiaje tangu uliposhinda mpaka leo hapa ulipo?
Ya, nashukuru kwanza ilitusaidia kuweza kupata kipato ambacho kiliweza kutusaidia kuweza kuongeza biashara yetu, kwa sababu biashara yetu wakati inaanza tulikuwa na kiasi kidogo cha kuweza kuendesha biashara yetu. Lakini jambo la pili tuliweza kupata mentorship, kwa sababu vijana wengi ambao tulikuwa nao na wenzangu tulikuwa ni watu ambao tunafanya biashara bila kujua jinsi gani ambavyo tunaweza kuweka biashara yetu ikawa ni endelevu. Kwa mentorship ambayo tulipata tusaidia kuweza kuweka wazo letu likawa ni endelevu na biashara yetu kutanuka zaidi. Lakini jambo la tatu, biashara yetu iweze kutangaza. Tulipata nafasi ya kutangaza na Total katika baadhi ya vyombo vya habari na ikatusaidia kupata wateja wapya na kuweza kuwaaminisha wateja wote ambao tunao kwamba ni kampuni ambayo inafanya kazi nzuri.
Wewe kama balozi wa hii second edition una wito gani sasa kwa vijana wa Kitanzania kuhusiana na kushiriki kwenye shindano hili?
Ya, wito wangu ni kwamba vijana wengi ambao wana mawazo bora, mawazo ya kibiashara, waweze kuja Mwaka huu kuweza kuapply kwa sababu nafasi ambazo zinatokea ni chache sana, na Total imeleta nafasi hii kwa mwaka huu ni nafasi ambayo lazima waichangamkie. Kwa hiyo waichangamkie kwa wakati na tuweze kuleta mawazo yetu ambao mwisho wa siku mawazo hayo yanaweza kutengeneza ajira kwa vijana wengi na kuleta impact kwa jamii ambayo tunazunguka. Kwa hiyo wasiachie nafasi hii ya mwaka huu kuweza kujisajili na kuweza kutengeneza mawazo yao.
Mtu wa mwisho kuzungumza naye ni project manager wa hii Total Startup of the Year kwa mwaka huu, Bi Miriam Tenga. Miriam, tueleze kidogo Watanzania wanatakiwa wafanye nini ili kuweza kujiunga katika shindano hili au kushiriki katika shindano hili?
Sasa, asante sana. Kwa jina naitwa Miriam Tenga, ni project manager wa hii Startup of the Year Challenge. Kwa ajili ya kujiunga, unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye tovuti inaitwa startupper.total.com. Ukifika kwenye hiyo website, kwenye hiyo tovuti, una click kwenye link ambayo imeandikwa participate. Itakuwa kwenye upande wako wa kulia kwa juu. Unaibonyeza hiyo link na utaona maelekezo yote ya jinsi ya kujiunga na hii competition. Na kama kuna maswali yoyote na kama kuna queries zozote, naomba uende kwenye section ya contact us, ambao utaona email yangu mimi hapa na namba yangu na namba ya watu wote ambao wanaweza kukusaidia kama kuna tatizo lolote. Asante sana.
Hii Watanzania wenzangu, hii ni habari njema sana. Hawa Total Startup wanatafuta vipaji kwa Watanzania vyenye kuweza kuhitaji kuendelezwa. Sasa wako Watanzania wengi sana wana mawazo mazuri, wana biashara nzuri na wanataka biashara zile ndogo ndogo ambazo sio za miaka miwili, za chini ya miaka miwili. Unaandika lile wazo lako la kibiashara. Watu ambao wanamkumbuka Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere alituambia umaskini mkubwa kabisa kwa Watanzania ni umaskini wa fikra. Nikiwa na maana kwamba umaskini mkubwa zaidi ni wale watu ambao hawana mawazo wafanye nini kubadilisha maisha yao. Sasa Total wanatupa fursa wale Watanzania wenye mawazo mazuri ambao yakiwezeshwa yataleta maendeleo. Unatoa wazo lako, wanaliangalia, wakiliona limekubalika, unapewa milioni 30, milioni 25, milioni 20, au mjasiriamali wa kike anapewa kiasi fulani ambacho hakikutajwa. Sasa jamani, Watanzania wenzangu, tujiunge na kuchangamkia fursa za Total ili wale wenye mawazo mazuri yaweze kufanyiwa kazi na yabadilishe maisha ya Watanzania. Kwa niaba ya kampuni ya Total na kampuni yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla, nikisisitiza kabisa kwamba tujitokeze kwa wingi kwenye Total Startup of the Year kwa mwaka huu wa 2018. Wapenzi watazamaji, natumaini mmesikia mengi kuhusiana na shindano hili la Total Startup of the Year kwa 2018. Wito wangu kwa wale wa Tanzania, angalia website hii unayoiona, changamkia tenda kwa kujisajili, kujiandikisha. Huwezi jua mshindi unaweza ukawa ni wewe. Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.